Sana na Spana baada ya kuweza kupata time yake jukwani.
Yeah, man.
And of course, Spana bwana, mimi nikupe hongera. Kila unapoingia jukwani waga wanachaga flavor fulani.
Shukran.
Hivi ni kwa nini?
Sababu zingine zimekaa kifundi zaidi na huo ufundi ni wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiacha Mwenyezi Mungu, mashabiki pia wakiwa wanaenjoy na wewe unachokifanya, basi ndio inatokea kuwa hivyo. Yeah.
Sema hongera mzee.
Shukran sana.
Sio kwenye mziki, hata kwenye kuigiza tupo.
I say, niseme tu shukran pia. Yeah.
Katika zile A-list ya waigizaji, Vanilla tunamwekaje sasa hivi?
Yep.
Kwa sababu watu nikisoma comment bwana Vanilla una kijiji chako katika upande wa uigizaji.
Kwanza binafsi watu wanatakiwa wajue kitu kimoja. Mimi sijajiweka katika engo ya uigizaji, lakini nilifanya kwa sababu ilikuwa ni music sales. Ilikuwa ni sales ambayo inahusiana na muziki pia. Kwa hiyo haikuwa nje sana na kazi yangu. Lakini kitu ambacho pia mimi nilikuwa sina uhakika nacho ni kama kweli naweza nikaigiza. Japokuwa walioni approach ni kwamba waliniambia mimi naweza kuigiza. Kwa hiyo kwa sababu mimi nilikuwa interested kwa sababu inahusiana na muziki na naenda kucheza character nyingi ambazo zinahusiana na maisha halisia ya muziki ambayo wasanii wengi pengine wanakutana nayo au wamekutana nayo. Yeah, lakini muziki ndio first priority.
Sema kama ulitufanyia surprise mzee.
Ndio hivyo. Mimi mwenyewe nimejisurprise pia.
Lakini pengine ni siri gani ambayo umeweza kumaintain kupata mashabiki zako katika uigizaji na pia katika muziki?
Oh yeah. Siri kubwa nadhani ni muziki, kwa sababu hata mashabiki wengi ambao nimewapata kwenye uigizaji ni wamekuja wakiwa wanapenda wimbo ambao nimeufanya kwenye hiyo tamthilia. Kwa hiyo wamekuja wengi wakiwa wanautafuta huo wimbo, wanautaka huo wimbo. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani ambavyo hata wale mashabiki ambao walikuwa hawanifahamu wamenifahamu kwa kuja kutafuta wimbo ambao uko kwenye sales. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani kwamba kazi ya muziki ninapoifanya katika engo yoyote ile napata watu wapya na watu wanaelewa kitu gani ambacho nakifanya.
Sema unachanganya wadada mule.
Yeah.
Inapendeza. Hivi kimziki, of course, wewe uko chini ya record label ya Quincy.
Yeah. Yeah.
By the way, tunakuona umeswitch katika movie. Pengine kwamba kibiashara ikoje?
Kibiashara iko poa kwa sababu mwisho wa siku msanii yuko kwa ajili ya kutafuta mashabiki wapya, yuko kwa ajili ya kutafuta watu ambao hawana na kuendelea kubakisha wale watu ambao wanao tayari, kuendelea kufanya kazi ambazo zina ubora waendelee kuwepo pia. Kwa hiyo kuwa katika engo hii pia kwangu mimi kibiashara iko vizuri kwa sababu imeniletea watu wapya wengi sana na nimekuwa shuhuda wa comments pia. Watu ambao nakutana nao pia hawaachi kuzungumzia tu muziki, lazima wazungumzie pia na hiyo. Kwa hiyo naona ni kwa namna gani ambavyo nime win kibiashara kwa engo hiyo, kuongeza watu wapya.
Dili ilikuja kwako mwenyewe front au boss pia naye alihusika?
Lazima kama msanii lazima sometime unajua msanii anakuwa na maamuzi yake, au msanii anakuwa na jambo lake ambao anaona kwake yeye inaweza likawa sawa, lakini management pia inaweza ikawa na maono kuhusiana na hilo jambo, ikaona hili jambo liko sawa au haliko sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku ni lazima wote management na msanii lazima wakae wote kusema okay, hii okay, fanya fanya kwa sababu muona ina manufaa hapa na hapa na hapa na hapa. Kwa hiyo lazima hiyo tuweze kukubaliana kwa pamoja, msanii pamoja na management. Yeah.
Okay, by the way hapo ni swali langu kwa sababu kila mtu amekuwa akitoa namba mtandaoni na nimeona pia wewe ukishusha baadhi ya ujumbe katika story yako kwanza, waache wajimalize kwanza, pengine wakina nani wajimalize na kwa nini wajimalize?
Yep. Kwanza ambacho naweza nikasema, unajua hii wiki imekuwa ni wiki ya kujisifia.
Ya moto.
Ni wiki fulani ya kujisifia. Kwa hiyo usipojisifia kwa namna yoyote hii wiki basi ndo imeisha hiyo. Huwezi kuja kujisifia tena. Unajua sometimes ni vizuri kwenda na trend. Trend iliyopo ni kila mtu anaongea kile ambacho yo mimi ndo mimi. Mimi hapa unajua ni bondia, mimi hapa ni mwanamuziki, mimi hapa nimefanya nini. Kwa hiyo ilikuwa ni wiki fulani ya kujisifia. Kwa hiyo nikaona si vibaya pia kwa sababu mashabiki zangu hawatakii pia kupoa sana kinyonge, nikaona nitie andiko pale. Na nashukuru pia mashabiki zangu wameenjoy kuliona ile andiko kwa sababu nilichokiongea mbali tu na kujisifia, nilichokiongea ni kitu ambacho ni Ni kina reflect kile ambacho nimekifanya. Nimetaja kazi ambazo nimeshiriki pale kuziandika. Nadhani nyinyi wote mnajua ni moja kati ya ni kazi ambazo zote zimekuwa kubwa, zina namba kubwa, zimefanya vizuri na watu wamezipenda.
Okay, samahani kwa kukatisha.
Kwa hiyo yeah.
Inakata kiasi gani kuona msanii akipigwa madongo haswa katika familia yake ambayo alikuwepo ama alitoka?
Nikijiongelea mimi, kwangu mimi hainikati. Kwa sababu mimi nimeanza kusemwa na mjomba wangu nyumbani. Na kadri alivyokuwa ananisema ndo alivyokuwa ananipa chachu ya kuongeza juhudi ya kufanya vizuri zaidi katika kile ambacho alikuwa ananisema. Kwa hiyo kwangu mimi hainikati wala hainisumbui. Hata mtu akija kunitukana, sometimes mtu anaweza kuja kukutukana ni shabiki. Lakini ukisoma vizuri ile comment, kuna comment ya chuki, lakini kuna shabiki anakuja kukutukana kwa sababu anakupenda, anaumia, kuna kitu haukifanyi sawa. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo unaweza ukachukua maneno ya mtu au maandishi ya mtu au maandiko ya mtu na ukaona okay, haya ngoja niyapeleka kwenye positive way, na unaendelea kufanya kazi vizuri tu, kwa sababu binadamu tumeumbiwa kuzungumza chochote ambacho tuna feel. Yeah.
Okay, wewe ni mmoja msanii ambaye pia ukiona msanii mwenzako kuna hali fulani hivi haiko sawa, una feel as kama ni wewe ambaye umehusika pia ama wewe imekugusa by the way. Pengine Vanilla, kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Mbosso na bosi wake, intake yako iko wapi? Neno lako liko wapi?
Kiukweli hapo mimi sina cha kuzungumza kwa sababu ni mtu na mdogo wake, bosi na kijana wake, ni watu ambao wanafahamiana vizuri sana kuliko hata mimi ninavyowafahamu. Kwa hiyo sina cha kuadd katika hicho.
Okay, kupitia hilo hilo pia Baba Levo alitajwa ni moja kati ya mtu ambaye alisababisha ile itokee.
Yep.
Umeelewa? Sasa kuwa na watu kama wale kwenye industry ya muziki, wewe unaizungumza vipi?
Mimi naona kila mtu ana mchango wake kwenye industry.
Okay.
Kama anaweza kusema kuna wimbo fulani na watu wake wakajua kwamba kuna wimbo fulani na kuna story hivi na hivi, na wakaweza kutrendisha kitu ambacho kikachukua attention ya watu na wakaanza kukiongelea.
Yeah.
Ni namna gani tu ambavyo pia tunaweza tukajaribu kuwatumia hawa watu au wao kutumia fan base zao kukuza muziki zaidi. Kwa hiyo kila mtu ana impact yake, na mimi naona tu ni sawa kwa sababu binadamu tumeumbiwa kuongea.
Haina noma. Ulizungumza pia kuhusiana na wasanii kujipa maua wao wenyewe, wewe ukiwa ni mmoja wao.
Yeah.
Lakini pia kuna comment ambazo zinatembea kwamba msanii kujisifia mwenyewe kama unajipa maua ambayo ulitakiwa upewe na mashabiki pia.
Yep.
Umeelewa vizuri? Na moja kati ya comment ambayo ilitembea ni Marioo baada ya kusema ile, watu wakasema kwa nini anajisifia mwenyewe? Kwa nini hiyo clown asipewe na mashabiki wake? Kwako hii ina sound vipi?
Okay, mimi nitakwambia kitu kimoja.
Yeah.
Unajua kama msanii,
Yeah.
msanii unapokuwa unawasilisha vitu vyako, unawasilisha kwa mashabiki zako, ambao mashabiki wetu wengi hawana namba kusema mtandaoni wana nguvu kubwa, ni wachache, lakini wanatupenda na wanakuja kucomment, wanakuja kutusifia. Sasa ni namna tu ya kubeba zile sifa za mashabiki wako wote na kuziweka pale, na unakuwa umewawakilisha pia mashabiki zako, kwa sababu mpaka msanii umefika umeandika, ujue kabisa mashabiki zako pia ndio kitu ambacho wanakiongea na unasoma comment. Mimi napitia sana comments za mashabiki zangu, kwa hiyo huwa naelewa sometimes wana feel kitu gani, wanatamani niongee kitu gani, wanatamani niwe na lifestyle gani.
Unapitia? Okay.
Kwa hiyo hata mpaka nafika kuandika, ukiangalia andiko langu lina comments nyingi sana ambazo ni positive kuliko negative.
Yeah. Yeah, sure.
Hiyo ina maana ya kwamba nimewawakilisha mashabiki zangu kujisemea. Yaani msanii wetu umetusemea, kwa sababu sio kila mtu ana msemaji. Na wasemaji wakubwa wa wasanii ni media. Kama media haziamua kuongea, basi wewe ongea.
Sure.
Yeah.
Jipe maua mwanao chinga kaoa we lini? Eh? Lini kaka?
Niseme tu ni kwamba unajua ndoa bwana ni jambo ambalo kidogo liko ni raheri, alafu sio jambo la kukurupuka.
Yeah. La heri. Yeah.
Kwa hiyo kama alivyopata yeye, inshallah na mimi ikifika wakati basi nitaoa.
Alikuambia mwanangu anataka kuoa ama ilikuwaje? Kwa sababu ni mwanao sana.
Yeah. Aliniambia bwana, aliniambia mwanangu inabidi nioe.
Okay, swali la mwisho kaka, umeingia kwenye uigizaji, umeona bwana, ambapo mashabiki wengi walikuwa wanakufuatilia sana kwenye music.
Na
Hii haichanganyi mashabiki wako kwa namna moja au nyingine?
haichanganyi kama nilivyosema, series ambayo nimeshoot ni music series. Kwa hiyo still bado tuko kwenye muziki. Wanaoenda kuangalia tamthilia wanaenda kusikia pia vipande vingi sana vya muziki au nyimbo kadhaa za muziki ambazo nimezifanya mwenyewe. Kwa hiyo haichanganyi.
Okay, big time spana.
Pamoja sana bro.